Katika mfululizo wa vipindi maalum vya Sabasaba 2022. Haya ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na kikubwa msimu ndio unaendelea kunoga, ikiwa leo hii ni tarehe 8 Julai 2022. Yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu kwa mwaka huu. Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Godfrey Kusolwa, msimu ndio huu. Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yupo katika baadhi pia mabanda yanayoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu. Tutakuwa tukikujulisha nini ambacho kinafanyika. Usiondoke, kaa na sisi.
Tunaelekea ukingoni mwa maonyesho haya 46 ya Sabasaba, na nikuambie tu mtazamaji, niko katika banda la Mahakama ya Tanzania. Katika banda la Mahakama ya Tanzania moja kwa moja nakuja hapa katika sehemu ambayo kuna banda dogo la Mahakama ya Afrika Mashariki, na moja kwa moja mtu ambaye nakwenda kuzungumza naye si mwingine ni Mr. Menas Mafwere. Huyu ni afisa masijala ndogo Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam. Nini tunakwenda kuzungumza? Tunakwenda kuzungumza kazi ambazo wanazifanya, lakini hapa Sabasaba ni shughuli gani wanazifanya. Lakini nataka nikwambie tu ya kwamba hii leo tumeshuhudia na tutashuhudia pamoja mtazamaji, kuna watu wamekuja hapa kuleta kesi yao. Inahusu nini? Karibu sana katika kipindi. Mimi naitwa Jackson Sekiete. Naam, Mr. Menas Mafwere, karibu sana katika kipindi wakati huu tukiwa hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba. Moja kwa moja tuanzie hapa. Shughuli zenu nyie kama Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki ni zipi?
Shughuli zetu katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki ni kutafsiri sheria za mahakama, sheria za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaita Treaty for the Establishment of the East African Community. Ina maana hii ni katiba. Kwa hiyo mojawapo ya kazi ambazo tunazifanya ni kutafsiri na kutumia sheria zinazo govern Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam, ukiacha hizo shughuli zenu, kwa mfano mtu anapokuja au ambaye amewatazama hapa katika mabanda ya Sabasaba anaweza akaja kupata huduma?
Ni kweli kabisa. Kwa mfano hata leo hii tunavyoongea mimi na wewe, kuna watu wamefika hapa, wamekuja kufaili kesi yao, wanatoka Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri tutawapokea, nafikiri mtawaona baadaye, watakuja kufaili kesi yao. Wameniambia, lakini nikamwambia bado nina kipindi, kwa hiyo baadaye nadhani watakuja kufaili kesi yao.
Hawa wanakuja kufanya nini? Yaani ndio wanakuja kuishtaki nini? Hebu tueleze wamekuja kufanya nini?
Kimsingi sijajua kwa sababu wamenipigia simu kwamba bwana, tumekuja ofisini tumekuta umefunga, nikamwambia niko Sabasaba. Kwa hiyo wakaniuliza tunaweza tukaja kwa sababu nina vitendea kazi vyote hapa kama mahakama. Kwa hiyo nimewambia waje katika banda letu la Mahakama ya Afrika Mashariki ili niweze kuona hiyo kesi inahusu nini, na kama nitaruhusiwa kwa mujibu wa sheria nitazikubali kesi zao na kufaili.
Sawa, umetueleza majukumu yenu kama Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki. Mimi ambaye ni raia wa kawaida ninapokuwa na kitu gani ninaweza kukileta kwenu? Maanake nikiwa na kesi ya namna gani kama raia na inakuja kwenu na mnaishughulikia nyie?
Kimsingi mtu binafsi au mtu kisheria, kwa sababu kampuni nayo ni kama mtu, lakini kwa mujibu wa sheria wanaruhusiwa tu kuja kufaili endapo kwenye ibara ya 9 ibara ndogo D inaelezea yale yote ambayo mtu anaweza akaja akafaili kesi yake. Kwenye hiyo ibara wamezungumzia masuala ya utawala bora, na katika utawala bora kuna utawala wa sheria, kuna demokrasia, kuna transparency, kuna accountability na mambo mengine mengi. Lakini pia kuna masuala ya human rights, haki za binadamu. Kwa hiyo kama mwananchi anaona hajatendewa haki aidha na taasisi ya serikali ama serikali yenyewe kwamba kuna sehemu haijamtendea haki katika hizo nyanja nilizozitaja, basi anaweza kuleta shauri lake huku ili likaangaliwa kuona je, ni kweli hajatendewa haki ama la, na kama ametendewa haki atapata haki yake. Kuna kesi nyingi Tanzania ambazo zimekwisha funguliwa. Kuna kesi ya Ololosokwan pamoja na wenzake, kuna vijiji kama vinne ambavyo walifungua kesi kwamba polisi walivamia eneo lao wakataka kuwafukuza katika eneo la Serengeti kule, lakini walileta kesi yao katika Mahakama ya Afrika Mashariki na serikali ya Tanzania iliambiwa istopishe lile zoezi la kuwaondoa mpaka hapo kesi ya msingi itakaposikilizwa. Na hivi tunavyoongea tunasubiri judgment, hukumu itasema nini kuhusiana na uhalali wa hicho kijiji cha Ololosokwan pamoja na vijiji vyenzake. Yeah.
Sawa, mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anaposikia Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki iko wapi, shughuli zake zinafanyika huko, na tumeona hapa nani yako wewe ni afisa masijala katika mahakama hii, lakini kwa Dar es Salaam, ukiwa na tafsiri ipi hapa?
Ni kwamba makao makuu ya Mahakama ya Afrika Mashariki ipo Arusha, na mahakama iliona kwamba ni vizuri wakasogeza huduma ya mahakama jirani na watu, kwa sababu zamani mtu kutoka Rwanda, mtu kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Uganda walipaswa kwenda Arusha kwa ajili ya kufungua kesi. Kwa hiyo tukasema tusogeze hii huduma jirani na watu. Kwa hiyo tukafungua sub-registries, masijara ndogo za kesi katika kila makao makuu ya nchi mwanachama. Kwa hiyo miongoni mwa makao makuu ya kila nchi mwanachama ni pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wale wanaokuja Dar es Salaam, sio kwamba kesi itasikilizwa Dar es Salaam, hapana. Wataleta kesi zao Dar es Salaam, zitapokelewa katika masijara ndogo, nitaziprocess kama utakavyoona baadaye endapo nitazipokea. Kwa hiyo mimi ninaziprocess, naziweka kwenye mtandao, naziingiza kwenye vitabu vyetu, baadaye nazipeleka Arusha kwa ajili ya kusikilizwa.
Mtazamaji, nikwambie tu ya kwamba ametuelezea hapa kitu fulani hivi ya kwamba kuna watu wameleta kesi hapa. Sasa tunapokwenda kumaliza, natamani sana mtazamaji pia nizungumze naye huyu ambaye ameleta kesi angalau kwa dakika moja tu. Naam, nimekwambia mtazamaji, na tumeambiwa hapa kuna kesi imeletwa hapa katika masijala ndogo hii hapa Sabasaba. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina Rashid Salum Adi, natoka Zanzibar na nimefika hapa katika ofisi hii ya mahakama ambayo iko katika hili banda la Sabasaba kwa ajili ya kuja kufaili kesi katika Mahakama ya Afrika Mashariki, kesi inayohusiana na suala la kuiomba mahakama kuzuia mchakato wa katiba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sisi tuna shauri letu ambalo liko katika ngazi za juu za United Nation kuhusiana na swala la union. Kwa hivyo mpaka shauri letu hili litakapo zungumzwa, yani tukapata audience before the United Nation na kujadiliwa na General Assembly na kutolewa uamuzi. Kwa hivyo tunaomba court injunction kwa mujibu wa sheria ya Rule 51, 52 and 53 ya Supreme Court of Justice, serikali ya Tanzania zizuiliwe kwanza.
Asante mzee wangu, mimi nakushukuru sana. Ndivyo ambavyo unaweza kuona na shughuli zinafanyika hapa hapa katika banda la Sabasaba hapa katika ofisi hii ama masijala ndogo hii hapa jijini Dar es Salaam. Mimi nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante, asante.